Taarifa nyingine zinaarifu kwamba polisi katika kaunti ya Elgeiyo Marakwet wamethibitisha kwamba mshikilizi wa rekodi ya mbio za marathon Kelvin Kiptum alifariki kufuatia ajali ya barabarani, huku maswali zaidi yakizidi kuibuka kuhusu yaliyojiri Jumapili usiku. Aidha, wabunge wamesisitiza uchunguzi wa kina ufanywe kuhusiana na watu wanaodaiwa kuzuru nyumbani kwa Kiptum siku chache kabla ya kifo chake. Mwanahabari wetu John Wanyama ana taarifa hiyo kwa kina.
Katika kituo cha polisi cha Kaptagat, gari hili aina ya Premio lililosababisha mauti ya Kelvin Kiptum limeegeshwa hapa. Kwa karibu tunabaini kuwa upande wa mbele wa gari hili halikuharibika wala mifuko ya hewa ya gari hilo haikutoka wakati wa ajali hiyo.
The sensor to the airbag normally is at the front. And if there were no impact on the front part of the vehicle, the airbags could not blow, because airbags can just only come with the impact. The impact is on the roof, on the top of the car. So I believe that's why you could not see the airbags out.
OCPD wa Keiyo Kusini Abdullahi Dahir anatuelezea kuhusu jinsi ajali hiyo ilivyofanyika katika barabara hii ya Eldoret kuelekea Kaptagat.
And then from where it veered off, when we made our tape measure from the scene where it hit the big tree, it gives us about 60 meters. Where the tree is, there's a space on the right. Though it's not very straight also, but there's a space. If at all, that vehicle would have opted to go to that space on the right of the tree, probably the impact would have been different. And then the left wheel tend to climb up this hill now, which of course now will make the driver to lose balance. And then, obviously, of course, now from here, because the vehicle is not balanced, the left side of the vehicle is up there, and then the tree is just close here. This is the impact. And then with the speed and the impact now of the tree, the vehicle now turned to turn right again towards the road.
Maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi kubaini kilichosababisha ajali hiyo na kuwahoji waliokuwa wakimwandama Kiptum siku 4 kabla ya kifo chake. Sharon Kosgei ambaye alikuwa kwenye gari hilo wakati wa ajali na kunusurika akitarajiwa kutanzua yaliyojiri.
Today, I'm taking the people from Directorate of Criminal Investigation of Keiyo South to go and get more detail and record statements and of course open an inquiry to that effect, and we see where it can lead us.
Safari yake Kelvin Kiptum ilikatizwa ghafla kwenye mti huu na maafisa wa polisi wamechukua jukumu kuelezea jinsi na namna ajali hiyo ilivyofanyika. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeiyo Marakwet.